Ya wakazi wa Mombasa, kwa niaba yangu mimi mwenyewe. Wallahi, hii jina la Al Yusra ilikuwa kila mmoja alikuwa anaijua wakati wa zamani. Hata sisi wenyewe tulipokuwa watoto tukienda Nairobi, tukiwa tunasoma Nairobi, tulikuwa tunajua lazima tuende Al Yusra. Sasa nimekuja hapa kwanza kwa uwalishi, lakini hata kama ningelikuwa sikualikwa ningekuja kuonja nijue kama test ni ile ile. Lakini mimi nataka kuambia watu wa Nairobi test yetu bora zaidi. Kwa hivyo natakia kila la kheri inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri na atujalie hii Mombasa yetu. Hizi ni katika zile dalili ya kuwa uchumi unazidi kufunguka, mikahawa yanazidi, mahoteli yanazidi, watalii wanazidi. Kwa hivyo kuwatakia kila la kheri inshallah. Shukran wa billahi tawfik.
Nasaha yako kwa wakazi wa Mombasa, wakazi wa Mombasa wananasihi nini?
Bila ya shaka ya kwa yale ambayo kwamba yenye kuendelea ni dalili tosha, ni dalili tosha ya kuwa uchumi unaendelea. Na mimi mwenyewe na wenzangu tumefika hapa, itakuwa unajua hamna njia ya kuweza kuelezea ladha ya kitu mpaka we mwenyewe ukionje. Sijui pengine huyu waziri wa elimu ataweza kuelezea, lakini kwa hivi sasa hivi kwa
Lunch umeandaliwa nini na umekionaje chakula cha Al Yusra?
nishaelezea yote. Kwa hivi sasa hivi nataka kila la kheri watazamaji wote wa Al Haajar TV. Asante sana.
Waziri, naam kabisa. Naam, tumpate waziri wa elimu na yeye pia aweze kutoa hisia zake. Waziri wa elimu atoe hisia zake kuhusiana na swala zima la mgahawa wetu. Ndugu yangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza natoa mimi shukurani zetu za dhati kwa wenzetu au jamii yetu hii ambayo kwamba imeanzisha mradi kama huu hapa Mombasa. Mimi mwenyewe nikasema ilikuwa natamani siku moja kila wakati nikienda Jamia Mosque pale kuona Al Yusra Hotel, palikuwa ni naweza nikasema mahali pangu pa mikutano, ni mahali pangu pa madirikano na ni mahali pangu pa kupata kikombe cha chai na chakula cha mchana na vyakula vinginevyo. Tunashukuru na nimeshangazwa kuona kwamba Al Yusra sasa imeland mji wetu wa Mombasa. Nafikiri sisi sasa customer wetu tulionao pia wataweza kuhudhuria mahala kama hapa. Kama nilivyoona Nairobi kule chakula mbalimbali, ndio nimeanza kuona kwamba Al Yusra pia Mombasa iko na chakula mbalimbali. Tunaushukuru mradi huu na nina hakika Mombasa County itaendelea kukua zaidi kwa kupitia uongozi wetu tulionao kwa sasa hivi. Tunamkaribisha kila mwekezaji. Yale mahoteli yaliyoko Nairobi pia tunayakaribisha pia yaanze kufika Mombasa.
Nasaha kwa wakazi wa Mombasa kikutazama.
Na sawa kwa wakazi wa Mombasa, mimi naomba tu sasa waanze kuzuru Al Yusra, ndio imefunguliwa Mombasa upya, na waje wajienjoy kwa chakula kilioko kizuri katika hoteli yetu kama hii.
Kuna mzee wetu hapa, tafadhali. Majina yako kamili mzee wangu, songea karibu. Hisia zako kuhusiana na Al Yusra.
Asalamu alaikum, naitwa Bwana Mufadhal Karimji, ni mkazi wa Mombasa. Nimefurahi kufunguliwa kwa hoteli ya Kiislamu. Wenzetu wote wakaribie na wajifikie kama kwa nyumbani. Na mimi ni biashara, nimesupply vitu nyingi hapa. Duka yangu inaitwa Fatema Zadwe, niko karibu na Samba Electronics. Na furahi sana kwa kunialikia na kunikaribisha hapa.
Mmoja, shukran sana mzee wangu, Mungu akubariki. Mmoja wa ma directors, wakati mnatutazama tupate mawili matatu kutoka kwake. Ndugu yangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanayekutazama atambue jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdullahi Hussein. Sisi ndio wadhamini wa Al Yusra hapa Mombasa. Tunawakaribisha sana inshallah. Karibuni sana, chakula kizuri, kitamu. Inshallah tunawatarajia wengi wenu muje hapa kwetu katika hoteli. Iko hapa barabara ya Nkrumah Road, opposite Absa Bank. Hamwezi mkapotea. Inshallah ladha ya chakula pia itawakaribisha inshallah kwenda mbele. Karibuni sana.
Shukran sana. Kuna bila shaka ni kukukumbusha tu Kesho kuanzia saa 2:30 usiku inshallah tutaweza kuwa na baadhi ya wafanyikazi wa Al Yusra wataweza kukueleza kinaga ubaga hoteli yao inafunguliwa kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi, inatoa huduma gani na gani, haya na mengine mengi. Kesho inshallah, Mungu akitujalia uhai na uzima, utaweza kupata ratiba kamili ya Al Yusra, vyakula vyao na kila kitu. Kwa hivi sasa hivi tutaweza kuzunguka na kuweza kuiangalia hoteli yetu ya Al Yusra ambayo ipo ndani ya mji wa Mombasa. Hivyo andamana na kameraman wetu aweze kukufanyisha tour ya Al Yusra. Naam, naona mgeni wetu wa heshima, Chief Kadhi wa taifa la Kenya, Sheikh Abdul Halim Hussein Athman ameshaweza kuingia. Sheikh Abu Hamza naye pia yuko nyuma hapa. Sheikh wetu Sheikh Mahdi naye pia hajawachwa nyuma, wameshaweza kuingia mashekh wetu. Hivyo moja kwa moja mtazamaji wa Al Haajar, Chief Kadhi wa taifa la Kenya ndiye huyu hapa ameshaweza kuingia katika mgahawa wetu. Hivyo moja kwa moja kabla ya kuweza kumrudishia kipaza sauti Sheikh Abu Hamza aweze kutuendeshea bila shaka ratiba yetu, tupate mawili matatu kutoka kwake. Sheikh wangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi, mzima wa afya? Karibu sana ndani ya mgahawa wa Al Yusra.
Shukran, jazakumullah khair.
Wakenya wakiwa na kutazama, una hisia gani kwa siku ya leo?
Nashukuru Allah, siku njema. Namshukuru Allah subhanahu. Naam, shukran.
Shukran sana, karibu sana. Moja kwa moja tunaelekea kwa Sheikh Abu Hamza aweze kuendeleza barnamiji yetu.
Tutamwita ndugu yetu Sheikh Hafidh Abdul Wahid Yusuf liyaqra lana ma tayassara min alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khair. Muhammad Ibrahim, Sheikh Muhammad Ibrahim. We bwana uko kwenye program, acha kukaa kula kupenda kula sana. Acha story za kula kula bwana. Angalia, welcoming note kisha recognize hawa. Ngoja, welcoming note kisha hawa recognize wote hawa waliohudhuria. Baada kufanya welcoming note in general. Hao wote wa recognize. Ha? Sawa. Hiyo wapi hiyo? Kenya Islamic basi. Wewe tu welcoming note na recognize hawa kutoka kwao wote. Waambie wanyamaze wasikilize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Abu Hamza, unajua kwenye Qurani kuna aya inasema ma ja'ala Allahu lirajuli min qalbayn. Sasa wanaume wanakula, nasikia hakuna mtu atatusikiza,
Inarekodiwa, usijali. Hata ambaye hatasikia ataipata online.
atasikiza wakati mwingine inshallah. Ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha wote waliohudhuria hafla hii ya ufunguzi ya hoteli yetu ya Al Yusra. Alhamdulillah, hapo mbeleni kidogo governor alikuwa na function nyingine, lakini aliweza kututembelea na kugrace this occasion. Sitaweza kuchukua muda mrefu, yangu ni kuwakaribisha waliohudhuria wote. Nafasi naye bado ziko mingi, chakula naye ziko tele, inshallah fanyeni subra. Karibuni sana kwa moyo mkunjufu. Ningependa kurecognize presence ya the following organizations ambaye wametuma representatives kuja kuhudhuria kwenye hii mkutano. Ningependa kuanza na Kenya Bureau of Standards, Kenya Revenue Authority pia wako, Banki Kuu ya Absa ambayo ni jirani yetu hapo mbele, shirika ya Garane and Somane Advocates ambayo pia ni jirani hapo karibu, Cooperative Bank, National Bank, Diamond Trust Bank, NCBA, Stanbic, Old Mutual, ICA Lion Insurance, Tea Brokers, KCTA, Kenya Coast Tourism Association, East Africa Tea Trade Association, QNet Limited, Access Bank, General Insurance na bila kusahau Kenya Airways. Kwa hivyo karibuni sana kwenye hii hafla na ningependa muweze kusupport. Baba Hamza ananikumbusha General Insurance pia sijawasahau wako. Gulf Bank pia nawaona wamekuja kwa wingi. So kwa hiyo yetu ni kuwakaribisha, najua mko busy kwenye kukuwa served. Karibuni sana na tuweze kusupport hii event yetu ya leo. Karibuni.
Tumsikie Chief Kadhi wa Kenya, falyatafadhal mashkuran maajura.
Alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa Wa binamatihi tatimu salihat. Alhamdulillah. Shukrani za Allah subhanahu. Tunawashukuru Al Yusra katika safari yao hii ya biashara ya halali ya chakula cha halali katika miji yetu ya nchi ya Kenya. Sisi letu ni kuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awabariki, awafanikishie biashara zao kama hizi na iweze kuendelea, waweze kupata faida, kwa sababu ni Waislamu wanafanya bidii katika kujituma katika kutafuta riziki ya halali na vile vile kueneza thakafa ya Kiislamu katika biashara zao, wanachunga maadili ya Kiislamu, na ndivyo tunataka Waislamu wote waweze kuwa na moyo wa kushirikiana wao kwa wao, wa kuweza kuwa na maadili ya Kiislamu katika biashara zao mpaka zikawa zinapendwa kwa watu wote, hasa katika nchi yetu kama hii ya Kenya. Wameanzia Nairobi, sasa wamefika mpaka hapa kwetu Mombasa. Kwa hivyo tunaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kufanikisha hii iwe biashara nzuri, waweze kupata faida na wao mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akafikisha hapa. Labda kuna siri, na katika siri ni kwamba wako pia vile mbele, wako mstari wa mbele vile vile kusaidia mwanzo vijana Waislamu waweze kupata kazi, wapishi, wahudumu, lakini vile vile wanakuwa ni wenye kusaidia katika miradi ya Kiislamu katika wale ambao hawajiwezi, wanapotakiwa kufanya mchango wao basi wanafanya hivyo. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa biashara iwe itaendelea kwa matajiri, lakini faida zake vile vile ziweze kupatikana kwa wale ambao ni maskini ambao wako katika jamii, wanachangia katika kuboresha nchi yetu, katika kulipa ushuru na vile vile kuchangia jamii na kuwaeneza chakula kizuri na vile vile kufanya biashara ya halali. Tunaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala tena abariki biashara yao, aitilie baraka na faida kubwa, na iwe ni yenye kuenea na katika maeneo mengine vile vile ya nchi yetu ya Kenya. Na sisi labda jukumu letu kama Waislamu vile vile tusahau kunapochagua pa kwenda, basi vile vile tuna wapa support biashara kama hizi, tuweze kuzisupport kwa kuweza kwenda kutumia nafasi kama hizi kwa chakula katika sehemu ya halali. Mwenyezi Mungu atujalie sote wenye kufanikiwa, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Shukran.
Shukran qadhi wetu, chief qadhi wetu Sheikh Abdul Halim Uthman Hussein kwa kalima hii ambayo ni kalima ya yenye faida. Wale ambao hawatosikia sasa hivi iko recorded, itakuwa kwenye Al Haajar TV, at the same time itakuja katika all the social media insha Allah taala. Sasa namuita ndugu yetu Abdullah Hussein atoe vote of thanks, alafu hania maria, muendelee na kula.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Al Yusra nawakaribisha sana katika hoteli yetu na nawashukuru sana inshallah kwa kuja. Asanteni sana. Inshallah mkienda makwenu pia mtukumbuke, tusapotiane kibiashara, tufanye kazi pamoja inshallah. Uchumi wa Mombasa inategemea vitu kama hizi na tunafurahi sana kuwa hapa inshallah. Asanteni sana kwa kuja na alhamdulillah, karibuni sana inshallah. Shukran.
Naam,